Aishi Salum Manula, goalkeeper wa klabu ya Simba, anapitia wakati mgumu sana toka atoke majeruhi na kuanza mazoezi na klabu yake hiyo, japo hapo katikati kuna vitimbi pia vilitokea, lakini vikawa vimeisha na kidogo akapata mechi mbili tatu kama si moja, akacheza cheza, watu wakasema basi atarudi, na si kwamba kiwango chake kimepotea, no, bado ana kiwango chake kile kile. So anapata wakati mgumu sana mbele ya magolikipa zaidi ya watano ambao wanamilikiwa na klabu ya Simba pale, kwa maana ya yupo Musa Pimpin Kamara ambaye ndo chaguo la kocha Fadlu Davids, lakini pia yupo yeye mwenyewe Aishi Salum Manula, yupo Hussein Abel, yupo Feruzi, lakini pia yupo Ayubu Lakred ambaye pia taarifa zake za kwamba ameondoka hatuna mpaka sasa hivi kwamba zimepostiwa na klabu hiyo ya Simba. Kwa sisi tunaamini bado yupo, lakini pia yupo Katolo Ali Salum yupo pale. Kwa hiyo sasa ukiangalia ni magolikipa wengi sana ambao pia ukiangalia wengine wana viwango vizuri sana ambavyo hata yeye mwenyewe anaweza akamfikia, lakini kupata nafasi imekuwa ni ngumu. Kocha anamwamini golikipa mmoja tu ambaye ni Musa Pimpin Kamara. Sasa ili issue imewaibua wachambuzi na imeibua wadau wa michezo kulizungumzia. Kwa maana gani? Kwa maana Aishi Salum Manula wote tunajua ni golikipa nambari 1 wa timu yetu ya taifa. Sasa ukiangalia hivi karibuni kuanzia tarehe 1 mashindano ya CHAN kwa maana ya wachezaji wa ndani yataanza. Sasa na golikipa ambaye sisi tunamtegemea ni Aishi Salum Manula. Maana kina Metacha Mnata wameshindwa kuprove hilo. So Aishi Salum Manula wote tunajua ubora wake, lakini mchezaji yoyote asipopata mechi tofauti tofauti, manake ile fitness yake inakuwa mbovu. So wengi wameibua hoja kwamba kwa nini apate nafasi, na kama nafasi imekuwa finyu pale Simba, why Simba wasimlirizi tu hata kwa mkopo aende timu nyingine akacheze. Sasa wenyewe wanaendelea kumshikilia, alafu kwenye mipango yao hayupo. Sasa hii inaonekana pia Simba inaingia kwenye hujuma, kama Simba inalihujumu taifa, kwamba wao Simba wanaelewa kabisa kwamba Aishi Salum Manula ni golikipa nambari 1 wa timu ya taifa, wanajua wazi. Na kwa nini golikipa huyo wasimchezeshe? Au kama la wao nafasi kwao haipo, kwa nini wasimtoe kwa mkopo kwenye timu nyingine au wakamuuza kwa timu nyingine? Wanaendelea kumng'ang'ania mchezaji ambaye hawana matumizi naye. So hicho kitu ndo ambacho kinaumiza sana, na wadau hata mimi nikiwemo, ni kweli hii issue inaumiza sana. Ukiangalia ni mtu ambaye hana sei yoyote juu ya viongozi wa Simba, lakini pia ukiangalia viongozi wa Simba uzalendo uko wapi? Kwa nini huyu mchezaji basi wasimtoe kwa mkopo hata akaenda timu nyingine akacheza, wakimhitaji wamrudishe? Lakini Azam walionyesha interest ya kumchukua, kutaka kumnunua, lakini Simba wakaingilia kati wakakataa. Sasa hivi vitu vyote vinafanywa na viongozi ambao pia ni Watanzania na wanaelewa umuhimu wa wachezaji wazawa. Sasa hii ni jinsi gani ambavyo sisi wenyewe tunajididimiza kama tunaendelea kupambana kwamba tutengeneze wachezaji ambao watakuwa msaada kwa taifa letu, lakini kuna vilabu vingine ambavyo wao wanatumia hiyo hiyo njia kuendelea kukandamiza na kuwapoteza wachezaji ambao ndo tegemezi la taifa, basi tutakuwa hatujengi bali tunabomoa. Kwa kiwango cha Aishi Salum Manula ni kiwango kikubwa sana ambacho pia akicheza kwenye timu yake ya taifa unaona kabisa ubora wake anaouweka pale ukifananisha na magolikipa wengine ambao kwa kipindi ambacho yeye alikuwa majeruhi walikuwa wanapata hiyo nafasi. So yeye ni daraja la juu sana, ni daraja lingine kabisa. So mimi nawaelewa wale wote ambao wanaibua hii hoja kwamba Simba inabidi wafanye kitu, inabidi wamruhusu, kama wao hawawezi kumchezesha basi wamruhusu hata kwa mkopo akafanye training na timu nyingine ili aendelee kupata ile physical, ili aendelee kupata ile wanaita utimamu wa mwili kwa ajili ya kujiandaa na mashindano ya CHAN. So muda yanakuja. Sasa ukiangalia hapa jinsi inavyokaa ni jinsi gani ambavyo Watanzania tunaenda mbele tunarudi nyuma, yani tunapiga hatua mbili mbele tunarudi hatua 10 nyuma. Sasa hatuwezi kufika kwa namna hiyo. Kwa ndo hilo tu, Aishi Salum Manula, wote tuendelee kupiga kelele angalau Simba wamwachie ili akaendelee kufanya kucheza, ili aendelee kucheza, tuendelee kupata kile ambacho sisi tunaamini kinaweza kikatusaidia kwa hapo baadaye kwenye mashindano ya CHAN, lakini na mashindano mengine ambayo yanaihusisha timu yetu ya taifa.